Kwamba katika hospitali zetu hatuna wafanyikazi wa kutosha na tena madawa hazipo ambazo zinatosha. So tunauliza both serikali ya county na serikali ya national government wahakikishe kwamba hilo jambo la healthcare limewekwa maanani na hiyo imerekebishwa hiyo sekta. Kitu kingine ambayo tumeangalia ni kuhusu elimu. Tumesema kwamba kuna CBC inaendelea, lakini kuna wanafunzi ambao wako kwa junior secondary school ambao hawafunzwi na walimu wao walikuwa wamegoma, alafu baadaye wakafutwa kazi. Tunasema tunataka elimu iwe hiyo sekta iangaliwe, kwa sababu ilikuja katika kuanza kazi, CBC ilikuja 2017. Tunasema iangaliwe, kitu ambayo serikali ilikuwa inatakana iwe imekuwa tayari miaka 7, lakini sasa tunaona bado tuna changamoto. Tunauliza serikali iangalie so that hizo changamoto ambazo ziko ziondolewe. Tumeangalia maneno ambayo kwa reimbursement, capping education, capitation, fedha ambazo zinaletwa shuleni zinachelewa, na tunauliza serikali iangalie, ihakikishe kwamba pesa zinakuja wakati ufaao, iangalie, maana wananchi wanaumia uchumi ambao watu wanaumia kiuchumi, fedha hawana. Tumeuliza serikali iangalie isije ikaumiza wananchi zaidi.